Bwana asifiwe.
Amina.
Vitu gani vinaweza vikaua maono? Mfumo wa imani usio hai unaua maono. Mfumo wa imani isiyo hai, isiyo imani sahihi, isiyo imani ya Yesu Kristo, inaua maono ya mtu.
Ndio. Yes.
Kijana mdogo anaokoka, anajaa nguvu za Roho Mtakatifu, anatabiri, anafundisha.
Yes.
Mfumo usio hai unamkalisha chini.
Ndio.
Unajua wewe ni kijana mdogo sana, hata uliingia hapa tulikukaribisha, wako watu wazima hapa, italeta picha mbaya kama wewe utakuwa unaombea wagonjwa na watu wamekaa.
Ndio.
Nani kasema? Wote waliompokea aliwapa uwezo.
Yes. Ndio. Amina.
Kama mtu anapenda kukaa mwache akae, wewe usikae.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Anasema jamani, mimi hapa nasikia wito, nasikia wito jamani, nasikia wito nikahubiri injili yani vijijini, niwezeshe.
Yes.
He, wewe. Yani wazee wamekaa, wewe ukahubiri, wewe kijana wewe. Una makuu wewe.
Ndio.
Mfumo wa imani usio hai
Ndio.
unaua maono, unaua mabinti, unaua vijana.
Yes. Ndio. Ndio.
Jamani, sisi tuna maono, tuko wasichana watatu na kijana mmoja kwenda kutembelea watu hospitalini, kuwaombea wagonjwa. Wani wanaaga, wana heshima. Kwani wangeenda ungewaona, wanaaga, wana heshima.
Ndio.
Yaani mwende na kijana. He, jamani, si mngeenda wasichana watupu. Wewe hujaokoka wewe.
Yes.
Hujaokoka.
Ndio. Yes.
Ndio maana ukiona watu wanaongea tu, akwambia nilimuona. Nilimuona yule mdada na yule mkaka.
Ndio.
Nakwambia nyuma ya kanisa wanaongea, nakwambia.
Ndio. Hey.
Wewe.
Yes.
Mfumo wa imani usio hai.
Yes, mama.
Tunaukemea kwa jina la Yesu.
Yes, aliye hai.
Ushike moto kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Unaua vipawa vya watu, unaua maono ya watu.
Ndio. Ndio.
Ushike moto.
Yesu.
Ushike moto.
Jina la Yesu.
Ushike moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.